Ndugu zangu wapendwa wa Bubikiart TV, mara nyingine tena ni mwalimu wako Mkundi. Napenda tu kuambia kwamba ni jinsi gani ya kuweza kuangalia matokeo ya kidato cha nne pindi yatakapotangazwa. Kikubwa tu usisahau kusubscribe katika chaneli hii ya Bubiki Art TV. Kwanza inatakiwa uwe na smartphone, hii simu janja, uwe na smartphone au laptop, au ukishindwa kabisa nenda katika internet cafe. Ukishindwa kabisa internet cafe, lakini ukizifuata hizi procedures basi natumai utakuwa na shida tena. Tena bando lenyewe la 500 tu, ukipata MB zako 200 una uwezo wa kuangalia matokeo na lisiishe. Kikubwa tu fuata hizi procedure. Kwanza uingie katika kiunga kinachoitwa Google Chrome. Google Chrome iki hapa Chrome, au unaenda katika Google. Hivi ndio sehemu ambazo zinaweza wewe ukaweza ikakusaidia wewe kuweza kutafuta au kuangalia matokeo ya ndugu yako mwenyewe. Najua wengi huwa wanashindwa kujiangalia wenyewe kwa sababu wanakuwa na pressure. Unajua matokeo yana pressure yake. Kwa hiyo basi mwambie hata ndugu yako tu, bwana, naomba samahani, angalia matokeo yangu ili niweze kujijua nimepataje, naendelea mbele au naenda chuo au naenda wapi. Kwa hiyo kikubwa utabonyeza hapa Google. Baada ya kubonyeza, unaona kama mimi hapa unaandika NECTA result au matokeo, NECTA result, NECTA result, NECTA result, NECTA result kidato cha nne. Utaona CSEE, utafungua. Baada ya kufungua hapo utaona sasa itafunguka 2022, lakini kwa sababu sasa hivi 2022 hamna, utaona 2021. Utakliki pale. Baada ya kukliki 2021 utaona matokeo haya ya kidato cha 4 2021, na pia tena 2022 bado. Kwa hiyo usipagawe kwanza, sawa? Kwa baada ya hapo utabonyeza herufi nayo kwa mfano utabonyeza herufi K. Herufi K zitatoka shule nyingi. Kwa mfano kuna Kibasira, Kibiti, tuchague labda Kibiti iliyokuwa katika mkoa wa Pwani. Kibiti pale utaona matokeo yao. Sawa tena labda tuende Kibindu. Utaenda Kibindu, shule ya sekondari Kibindu. Utaona division 1, division. Kwa kikubwa utaona series, I mean candidate number zao, sex, jinsia, namba za division ulizopata na pia masomo yale yalivyochambuliwa. Huu ndio mlolongo. Mimi napenda tu kusema usipaniki, bado matokeo hayajatoka, isipokuwa tu hizi ni procedure. Pale matokeo yakitoka, basi utakuwa ni rahisi sana kuona matokeo hayo. Napenda tu nikushauri wewe ambaye matokeo yakitoka yakaja vibaya, basi usipaniki, kaa vizuri, jitathmini, pambana, kwa sababu matokeo sio uhai kwamba eti useme utaukosa. Hapana, isipokuwa tuwe kaa chini, jitathmini, narudia tena, ili uweze kupambana kwa maisha yako yajao. Na wewe uliobahatika kwenda kidato cha umeme matokeo yametoka vizuri, basi usijiproud ukasema yes I'm the best. You are not the best. Say thanks God kwa sababu amekubless for this time, umeweza kufanya vizuri. By next time after 2 years I think utakuwa kidato cha sita, pia utakutana tena na NECTA nyingine. So whether unaweza umecheka sasa hivi ukadunda, alafu mwenzako karisiti akaenda akapasua vizuri. Usisahau kutembelea katika channel yetu Bubikiart TV ili uweze kuwa kupata notification zetu pindi tunapo upload video zetu. Kikubwa naomba usisahau tu kuweza kuangalia video zetu. Tuna maigizo, tuna vichekesho na kadhalika. Naomba tusisahau. Pia tuna maudhui mengi ambayo yatakujenga akili na ujasiri katika kupambana na maisha yako. Mimi mwalimu wako Mkundi, asante kwa kunitazama. Thank you so much.